Lillahi rabbil alamin, العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado tunaendelea na tafsiri ya Suratu Fussilat, eh? Leo tunaanza aya ngapi inshallah? Ha? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud idh ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah qalu law sha'a rabbuna la anzala malaikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu biayatina yajhadun. Farsalna alayhim rihan sarsaran fi ayamin nahisatin linudhiqahum adhab al-khizyi fil hayati ad-dunya wal adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al-ama ala al-huda fa akhadhathum sa'iqatu al-adhab al-huni bima kanu yaksibun wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuza'un hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin. Aya ya 24 tunaweka lengo, kama tutafika hapo basi insha Allah taala fahuwa, hatukufika tutasimama tutakapoishiwa na pumzi. Aya ya 11 ya Suratu Fussilat, baada ya aya ya 9 na ya 10 kuzungumzia Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba ardhi na vilivyomo na kukadiria mambo yake, akasema thumma stawa ila samai, kisha akalingana Mwenyezi Mungu katika mbingu. Neno istiwa ndio neno ambalo siku zote kwenye tafsiri huleta mizozo. Nini maana ya istawa? Na linatokana na neno sawa, kama la Kiswahili vile kukaa sawa. Tumewahi kugusia kidogo haya, lakini ni mijadala zaidi ya kisomi ya wanazuoni. Hata ukisema mara 20 30 kwa watu wa kawaida haya kai kichwani. Kila siku mtu anaweza ukimpa fursa akakuuliza maswali yale yale. Ndio uzoefu wangu unavyonionyesha. Na kwa sababu haya hayamo katika nguzo za imani wala nguzo za Uislamu, ni masuala zaidi ya kitaalamu. Sasa kuna watu wanakuja wanayaibua katika namna ambayo kila Muislamu anajaribu kuhoji na hapati majibu ya kumtosheleza kwenye kichwa chake. Kwa hivyo mnakuwa kila siku mko kwenye hali ya kutokuaminiana, kutokufahamiana basi. Lakini hakukuwa na ulazima mkubwa wa kuzungumzia mambo haya Ya istiwa katika viwango vya chini. Kwa sababu utaona kuwa kama ile hadithi bainama nahnu julusun, tulipokuwa tumekaa sisi, anasema Saidna Umar radhiallahu anhu, akaja Jibrili akauliza maswali ya msingi: nini Uislamu? Zimekuja nguzo tano. Nini imani? Zimekuja nguzo sita. Nini ihsani? Imekuja nguzo ihsani. Alama za kiyama, mambo ya kwamba Mungu stawa ala al-arshi na nini, haya kuwemo. Lakini leo utakuta watu wanayapa kipaumbele katika namna ambayo kama vile ikiwa hujayaamini kwa namna wanaotaka wao, maanake wewe si Muislamu. Umeona? Ndio siku moja nilikuwa na mada nikasema tukipata nafasi tutaitoa. Waislamu na vipaumbele. Waislamu na vipaumbele. Tunatoa vipaumbele katika mambo ambayo ikiwa watu hawakuyafahamu vizuri wala hawakuyasherehesha vizuri wala haliwi tatizo kubwa. Na yale mambo ambayo kama Waislamu hawakuyatekeleza vizuri itakuwa tatizo, wala hatuyazungumzi wala hatutoi kipaumbele. Ndio maana unakuta ilitokea mijadala kule mjini tukacheka siku za mwanzo, baina wanaotikisa kidole kwenye shahada tahiyatu na wasiotikisa kidole, wanazozana mpaka kila mmoja anapata wasiwasi wa kumfuata mwenziwe kwenye sala. Sasa ukilitazama hili jambo la kutoa kidole chenyewe katika shahada tahiyatu lina ulazima wa kiwango cha kwamba ikiwa mtu hakutoa kidole sala yake batili. Hasa ikiwa katikisa, ikiwa hajatoa, ikiwa katoa mara moja karudisha, limekuwa na uzito mkubwa kwa kiwango gani mpaka tuwagombana? Watu wanagombana kwenye kunuti, wamegombana watu kwenye kufunga mikono miaka. Hili angalau unaweza kusema linamhusu Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu hawawezi kulifahamu hata ukilifahamisha namna gani, wala halimo katika nguzo za nini, za imani. Tunalitafsiri kwa sababu lipo, lakini hatusemi kuwa kama mtu hakulifahamu kabisa si Muislamu, la hasha. Sasa neno istawa katika lugha ya Kiarabu hasa iliyotumika kwenye Qur'an, maana yake ni kitu kubalance, kikaa sawa sawa, hakikuzidi upande wowote. Ndio maana ya istawa. Ndio maana kule kwenye suratu Hud ilipokuja habari ya jahazi ya Nabii Nuh, wastawat ala aljudi, ikenda ikakaa sawa sawa katika mlima wa Judi. Yaani ingeelemea upande mmoja ingemwaga waliomo na vilivyomo. Kwa hivyo imekaa sawa sawa sawa. Na ukitaka kujua, tizama unapokwenda katika pwani humu baharini, maji kupwa, jahazi zimepwewa, zinakaa upande, lakini maji yakijaa zinakaa sawa sawa. Kwa hivyo istiwa katika maana halisi ni kitu kubalance, kikawa kimekaa sawa sawa sawa. Kama wewe unapopanda baskeli, ukishanyanyua pedali baskeli inakuwa iko sawa sawa kwenye balance. Lakini ukiiweka, hata kama umeweka kwenye stendi hizi za upande mmoja, lazima itaelemea upande mmoja. Labda zile stendi zilizokuja sasa za pande zote mbili ndio unaweza kuikuta imekaa sawa sawa sawa. Kwa hiyo istiwa maana yake hasa kitu kukaa sawa sawa. Tumefahamiana? Sasa kwa upande wa Mwenyezi Mungu haikusudiwi kuwa Mungu kakaa sawa sawa, kwa sababu hatupati picha ya Mungu kukaa upande. Kwa hiyo tunailetaje picha ya Mwenyezi Mungu kukaa sawa sawa? Manake kubalansi mambo yake, kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu yametimia sasa, yako sawa sawa katika malipo, katika vipimo, katika kila jambo. Ni kama wewe tu ikiwa mnafanya mahesabu na mtu uliyemwachia duka, ukaonesha mali ulizoingiza na bei fedha uliotumia kuingiza, bei ulizopanga kuuza, sasa akupe mahesabu. Mwisho wa yote akakupa mahesabu, sema sasa tumewekana sawa. Mmewekana sawa vipi? Kwani wewe ulikuwa umekwenda pale kichwa chako kimekaa upande, au mwili wako umekaa hivi? Au manake mawazo yalikuwa bado hayajatulia baina ya mali ulioitia, ulioiuza, kilichopatikana na ulichotumia. Ndio unasema sasa mahesabu yamekaa sawa. Kwa hivyo ukaaji sawa unakuja katika maana ya kitu chenyewe kama umbile, na unaweza kuja katika maana tu ya kukaa sawa mambo.
Sasa Mwenyezi Mungu akiwa peke yake kabla hajaumba, yuko peke yake. Alipokuja akaumba, akiumba dunia bila kuikamilisha mbingu, mambo hajakaa sawa. Akiumba mbingu bila kukamilisha dunia, mambo hajakaa sawa. Akiumba akili katika jambo la kheri tu, bado mtihani haujakaa sawa. Aiumbe akili vile vile katika kufikiria mambo ya shari, halafu mtihani utimie, ndio vinakaa sawa. Kwa hiyo istiwa ya Mwenyezi Mungu ni kila kitu kuja kikaa sawa sawa katika fikra, katika sifa zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sifa zake zimekamilika, katengeneza, kapanga kila kitu, ndio thumma stawa. Thumma stawa ila samai, kisha akakaa sawa kwenye mbingu. Maanake ni kwamba mambo ya mbinguni yamekwenda na mambo ya ardhini yamekwenda. Yanayohitajika mbinguni yanafanyika na yanayohitajika ardhini yanafanyika. Angeumba ardhi bila mbingu pangekuwa na upungufu, angeumba mbingu bila ardhi pangekuwa na upungufu. Na wewe tazama nyumba tu, nyumba ikishasakafiwa alafu haina paa juu, imekamilika? Ikiwa juu kuna paa lakini chini hakujajengwa, imekamilika? So ukamilifu wa nyumba, chini kuwe sawa na juu kuwe sawa, ndio istiwa hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitafuta taswira, Mwenyezi Mungu hana picha, walam yakul lahu kufuwan ahad. Utapata tabu wewe kuzungumzia Mungu kakaa sawa vipi. Na ndivyo tunavyotoa sisi maelezo. Tunafahamu kuwa wengine wana maelezo mengine yasio kwa haya, lakini yanaleta tabu kwa kweli katika kuyajadili, kwa sababu mara mnafika mahala mnaanza kuleta tashbihi ya Mwenyezi Mungu kakaa sawa vipi. Wa hiya dukhanun, na hali ya kuwa hiyo mbingu ni moshi. Mbingu ni nini? Ni moshi. Sisi tunasema mbingu ni moshi, na hata ukitazama mawingu utasema ni moshi, mvuke. Lakini kwenye science kuna mambo mengi sana katika kuielezea mbingu. Wanasayansi wengine wanasema hakuna aliyefika juu mwisho huko akaona kuna nini. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kuelezea, tunaelezea tunaweza kuyaona tu hapa karibu. Wayadukhanu, nao ni moshi. Faqala laha walil ardhi, akaiambia mbingu na akaiambia dunia, etia tawan, njooni kwa kutii au karhan, au kwa kuchukia. Njooni kwa kutaka au kwa kutokutaka. Manake ni kwamba mtake msitake, lazima mtakuja katika taratibu zangu na kanuni zangu. Ni kama kumwambia mtu utake usitake, njoo. Usitake usitake, utake usitake, utakufa. Kwa Mwenyezi Mungu akaiambia ardhi na mbingu, tia tawana ukara, njooni mtake msitake. Qalata, zikasema ataina, tumekuja kwako, taiina, hali ya kuwa tumetii, tunataka, hatukatai wala hatugomi. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha kuwa hata mbingu na ardhi zimetushinda sisi binadamu. Zilipopewa khiari ya kutaka na kutokutaka, zilikwenda kwa kufanyaje? Kwa kutaka. Sisi tulipewa khiari ya kuamini na kutokuamini, baadhi wameamini, baadhi hawakuamini. Tumepewa khiari ya kusali na kutokusali, baadhi wanasali, baadhi hawasali. Tumepewa khiari ya kufunga na kutokufunga, baadhi wanafunga, baadhi hawafungi. Tumepewa khiari ya kuhiji na kutokuhiji, baadhi wanahiji, baadhi hawahiji. Tumepewa khiari ya kutoa zaka, baadhi wanatoa, baadhi hawatoi. Ile khiari, sheria ni wajibu, lakini khiari tumepewa sisi. Sisi ndio tunaochagua. Katika kuchagua tunakataa. Hizi mbingu na ardhi hazina utashi wa kupinga, zikasema sisi tumetii, tunafuata kile unachokitaka. Na ndio maana ardhi haiwezi kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Mbingu haiwezi kwenda kinyume na ardhi ya amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu anaweza kwenda kinyume na amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sisi kwetu umeandaliwa moto na imeandaliwa pepo. Tukitii pepo, tukiasi moto, lakini hatuambiwi mbingu itaingizwa motoni au ardhi itaingizwa motoni, kwa sababu havina kuasi, vinakutii tu amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Haya, hiyo faqadhahunna, basi akaziamua au akazihukumu hizo mbingu kuwa saba samawati, ziwe mbingu saba. Mwenyezi Mungu akaziamulia ziwe mbingu saba. Mbingu saba, wanasayansi wanatupinga pinga kidogo katika masuala ya mbingu saba, hawezi kuthibitisha, lakini wengine wanasema ziko tabaka huko juu.
Kwamba ukitoka hapa mpaka hapa mambo ni mengine, ukitoka hapa mpaka hapa mambo ni mengine. Na kule tumesema kwenye Tabaraka, sab'a samawatin tibaka, mbingu saba tabaka. Si lazima ziwe saba, manake hii ya kwanza kama vile ghorofa za majumba Michenzani, unapanda ghorofa ya kwanza imekwisha, ya pili. Si lazima iwe hivyo, inaweza kuwa ni tabaka. Yani ukitoka upande mmoja kwenye upande mwingine unakuta mabadiliko ya mambo. Yepi kwa mfano? Tumekuwa tukisema katika darasa zetu hizi, lakini kama tunavyosema watu wazima hawakumbushwi. Hawa ndege wanaoruka kwenda juu, kuna sehemu hawasogei. Kwa mfano kunguru. Kunguru ndio ndege ambaye haruki kwenda juu sana kuliko ndege yoyote duniani, kwa sababu kunguru anavuta pumzi nyingi. Kunguru anavuta pumzi nyingi, na ndio maana kunguru ana zogo kuliko njiwa. Sauti ya njiwa na sauti ya kunguru, ipi inasikika kwa haraka? Ya kunguru. Kwa nini? Kwa sababu kunguru anavuta pumzi nyingi, mapafu yake kwani zumari na firimbi ipi inasikika sana? Kwa sababu inatumia pumzi nyingi. Hata firimbi haitumii pumzi nyingi, kwa hivyo haiwezi kusikika sana. Zumari likipigwa hapa watakuja kusikia watu wa nyumba 7 8, lakini ikipigwa firimbi hapa nai hawezi kusikia wote, kwa sababu zumari inatumia pumzi nyingi sana. Kunguru anatumia pumzi nyingi, na kama anatumia pumzi nyingi, ukimpeleka juu sana hawezi, kwa sababu hii pumzi kila ukipanda juu inapungua. Oxygen kubwa iko hapa, imewekwa hapa hapa duniani tunakoishi sisi. Kila ukipanda juu oxygen inafanyaje? Inapungua. Inakuwa kama vile unakwenda kwenye maji, kila ukienda chini oxygen yako inafanyaje? Inapungua, na kule ndio kabisa sifuri. Kwa hivyo liko tabaka ambalo kunguru hawezi kufika, hawezi kupenya. Kwa hivyo hiyo ni tabaka moja ambayo anaweza akapenya ndege mdogo tu, wale mbayuwayu, kipungu, wanaotumia pumzi ndogo wale ambao hata sauti zao kuzisikia kazi, wanakwenda mbali kweli. Na siku za mbaya mwezi unaona wanaruka wanakwenda juu sana. Na mwewe nafikiri Awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yaqbidna, na wanaganda au wanapiga dede kule juu wanasimama. Ile ni tabaka nyingine. Ukiona ndege ameshafika kule, kunguru afiki kule, yange yange afiki kule, ile tabaka mbuni afiki kule, ile ni tabaka nyingine. Kwa hivyo tukisema mbingu saba tunakusudia tabaka saba zenye mambo tofauti, sio mbingu saba kama majamvi, chukua moja weka la pili weka la tatu. Kisayansi ukitaka kupatanisha tafsiri kwamba mambo yanabadilika, lile ni tabaka. Je, labda nikupe mfano mdogo tu. Kwani ukiambua Kenya na Tanzania ni nchi mbili tofauti, wewe unajua utofauti wake kwa jambo gani? Kwani ile mipaka kama ikiwa pahala hapajawekwa senyenge, si unavuka tu, utajuaje kama umeingia Kenya? Si utawala tu kwamba hapa unaishia utawala wa Tanzania, hapa unaanza utawala wa Kenya, lakini ardhi ndio ile ile. Sasa sema dunia ina nchi sijui 50 na ngapi na nini, hiyo mipaka si makubaliano tu kwamba tukimaliza hapa inaanza Kenya, hapa Tanzania, hapa Uganda. Na mbingu ndio hivyo hivyo kwamba ikifika hapa ungu wa kwanza kutokana na maumbile yake na mazingira yake na uvutaji wake wa pumzi, huu wa pili, huu wa tatu, mpaka inafika kuwa saba. Tumefahamiana? Sio kama vile bati limewekwa moja halafu lio juu yake jingine lio juu yake. Haiko hivyo. Iko kwamba kila mahala pana mazingira tofauti na mwenzetu. Mimi mwanzo nilikuwa sifahamu hivyo. Mwanzo nilikuwa nafahamu tabaka saba ndo kama vile ghorofa za Michenzani. Unapanda ukimaliza unaingia nyingine, hodi hodi, unapanda unamaliza hodi hodi. Nilikuwa nafikiri hivyo. Nilipoanza kusafiri na ndege kwenda masafa marefu, masafa marefu ndo nikajua. Sasa wakati mwingine ndege inatoka Jeddah inakuja Nairobi, kuna mvua, anapanda juu anaiacha mvua. Haya mawingu yanamwaga mvua, yeye anakwenda juu yake. Huku inaweza kunyesha mvua masaa matatu, sisi tuko angani hakuna mvua. Tunapita hapo hapo, lakini sisi tuko juu ya mvua. Sasa mimi mwanzo nilifikiri mvua inatoka juu kule, kwa hivyo mpaka huko mbinguni kote kuna mvua. Kumbe mvua inatoka kwenye haya mawingu haya yanayotembea, yeye anapita juu yake. Kwa hivyo mvua inapiga chini, si hatuna mvua kule.
Hasa Sudani ya Kusini ndio sasa tunaona kwenye madirisha maji, mvua linaingia. Kumbe kuna mvua kubwa huko. Si hata habari ya mvua tulikuwa hatuna. So tuko juu katika tabaka nyingine ya mbingu. Kwa hivyo zile tabaka za mbingu, hii tabaka ya chini, hii tabaka ya kati, hii tabaka ya juu zaidi, na kila tabaka ina mambo yake tofauti. Na kuna vyombo havina uwezo wa kupanda tabaka za juu. Ili chombo kipande tabaka ya juu kina uwezo maalum, kama ilivyo kwenye meli. Hizi meli sio meli zote zinakwenda bahari kuu. Kule bahari kuu nako maji yake yana nguvu, kuna mawimbi makali, kuna kumkokoto mkubwa. Kwa hivyo kuna vimeli vingine vikiingia huko takataka vinapeperushwa, haviwezi kupambana. Kama bahari ya Pacific Ocean, utoke Ulaya unakwenda zako Marekani au unakwenda zako Brazil, si mchezo bahari lake. Kama vimeli vyetu hivi, wimbi lake moja kuliko ghorofa la jumba Michezani, wimbi moja tu linafunikwa meli lote lile. Lazima uweze kukatisha bahari hizo kwa vyombo vikubwa vikubwa vikubwa. Na anga hali kadhalika huwezi kulikata kwa vyombo vidogo vidogo, unapita umumu karibu karibu. Kuna ndege moja maarufu Zanzibar hapa inajulikana, ndege ya magazeti, inakuja asubuhi mapema kuleta magazeti Zanzibar kutoka Dar es Salaam. Kidege kidogo tu hivi. Nishawahi kupanda hiyo ndege ya magazeti, natoka Dar es Salaam nakuja Zanzibar asubuhi mapema sana, 12:30, moja kasorobo, chuma kinaondoka, tutakuja na magazeti hapa. Kidege kidogo kweli. Hey, ndugu yangu, eh? Ishawahi kuanguka ile na magazeti yake. Baba kaanguka kwenye kisiwa huko. Kidege kidogo hivi, Israfili akifanya hivi tu, uff, kinakwenda zake. Hakiwezi kupanda juu kile. Kinapita humu chini chini, unaona sasa chini chini miti unaiona nini, hii humu kinapita katikati. Kama yule dudu vule. Kinapita, anaweza kupita kwenye sikio ile. Hawezi kuruka juu sana na kile kitu, kwa sababu huku mbinguni kuna tabaka. Kwa tukisema tabaka za mbingu ndio tunazungumza. Tuondokane na ile picha ya kwamba mbingu kama maghorofa. Hizi ni tabaka, na kila tabaka ina aina yake ya upepo, ina aina yake ya mambo, ina nguvu zake, ina force zake zilizoko huko juu maalum, na si kila kiumbe au kila chombo kina uwezo wa kuvuka katika kila anga na kila tabaka. Ziko anga nyingine mwanadamu bado hajazifikia hata siku moja kwa chombo chochote. Hata ile Apollo inayokwenda kwenye mwezi nayo ile kuna maeneo haikuweza kufika, ndio imefika hapo mwezini, bado pana kazi. Na kuna baadhi ya sayari wametuma vyombo tu kuvipeleka, vimeanguka, vina kamera huko, ndio vimeleta picha kwa njia tu ya mitandao, hakuna mtu kaingia kathubutu kwenda. Kwa hivyo anga bado linabaki kuwa ni siri kubwa sana. Fakadhahunna, basi akaziamua hizo mbingu Mwenyezi Mungu saba samawati, mbingu saba, yani tabaka saba, fi yaumaini, ndani ya siku mbili. Wa auha fi kulli samain, na akapeleka wahi katika kila mbingu amraha, jambo lake. Ndio hiyo tunasema kila wingu una nature yake na mambo yake. Akapeleka kila mahala na mambo yake. Tumefahamiana? Hata humu baharini kama tulivyosema, zile tabaka za bahari zina mambo yake zile. Kuna samaki anaweza kukaa chini kabisa mpaka kwenye tope, mfano koana. Sijui mnamjua samaki wa koana? Wengine nyote nafikiri tunamjua, au wengine hawamjui koana. Wewe unamjua koana? Nakwambia kuna watu humu koana hawamjui. Usifikiri kila mtu anamjua koana bwana. Koana naye anachezesha mashavu kama anavyochezesha nani? Huyu kambare. Kama anavyochezesha yule garagara mchanga yule. Op, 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 op. Koana ana uwezo wa kukaa chini kabisa. Chini kabisa. Na wavuaji wazuri wa koana wanapeleka mshipi mpaka chini ndio unapatikana. Sasa huyu si kila samaki anaweza kwenda kule. Kuna misamaki mengine kama mkizi hafiki kule. Mkizi anakuwa juu juu tu, kwa sababu yeye kila wakati anataka avute pumzi. Na mara linaruka linaingia lenyewe katika ngarawa. Waswahili wakasema hasira ya mkizi tijara ya nani? Ya mvuvi. Kwa mle baharini mwenyewe mna matabaka mle, hata wale samaki sio wote wenye kuweza kuishi katika tabaka moja. Mkunga anakwenda chini, pweza anakwenda chini, ngisi anakwenda lakini si sana kuliko pweza.
Pweza anakwenda chini kabisa, anakaa kwenye mapango na mawe. Na mtizame yule pweza naye mashavu yake anavyocheza. Wana uwezo wale wa kuchukua pumzi ya kutosha, wakaenda wakakaa wakatumia kidogo kidogo, kama vile wana mtungi wa gesi. Zikianza kupungua ndo wanakuja juu wanachukua ziada. Wale wengine hawawezi. Kwa hivyo ndani ya bahari pia kuna tabaka. Basi na mbinguni halikadhalika kuna tabaka. Na kila tabaka ya mbingu ina mambo yake na kiumbe chake kinachoweza kukaa humo. Si kila kiumbe anaweza kukaa tabaka yoyote. Tumefahamiana vizuri hapo? Wa auha, akapeleka wahi, fi kulli samain amra, katika kila mbingu jambo lake. Kwa hivyo mbingu zote zina tabia tofauti. Wazayyana samaa dunia, na tukaipamba mbingu ya dunia au mbingu ya karibu kwa neno jingine. Maana dunia adna ni kitu cha karibu. Mbingu ya karibu ndo mbingu ya dunia hii ambayo ukitupa jicho unaweza kuona vitu kwa haraka haraka. Ndo mbingu ya karibu ya dunia hiyo. Tukaipamba bimasabiha, kwa taa. Kaziita taa ni hizi nyota zinazong'ara. Hata mwezi nao umekuwa taa, hata jua nalo ni taa. Kwenye nyingine Mwenyezi Mungu akasema sirajan wa haja, taa inayoripuka, manake inawaka yenyewe, haitegemei kitu chengine. Yaani jua ni kama utambi wenye mafuta, na ndio maana wanasayansi wanaamini iko siku jua litakwisha, kwa sababu ni utambi wenye mafuta na unawaka, utamalizika, wanaamini. Lakini wanaulizwa lini, wasema hatujui, baada ya miaka mingapi, wanavyoamini wao, kwa sababu ule ni kama utambi. Kama vile zamani wakati wa shida za umeme tunachukua kisahani cha chai, alafu unatia mafuta nazi, alafu unatia nini, utambi, alafu ule utambi unachungulia huku pembeni kidogo hivi, alafu unawashwa. Sasa ule utambi ukimalizika inabidi ukauvute tena usogee mbele. Hivyo hivyo mwisho unakwisha ule na mafuta yanakwisha. Kwa hivyo wanaamini jua ni utambi na mafuta, fuel and carbon, na wanasema utambi huo na mafuta iko siku utakwisha, wanavyosema wao wanasayansi. Lakini ni taa masabiha, lakini taa ambayo inatoa yenyewe mwangaza wake, tofauti na mwezi. Mwezi ni taa, lakini mwezi hautoi mwangaza wenyewe. Ingekuwa hivyo watu wasingekanyaga mwezi, wangeungua. Wanasema kule mwezini kuna mchanga mweupe kama ule mchanga wa pwani. Hasa jua linapomulika ule mchanga unang'ara. Uking'ara, huu upande wa dunia wenye usiku ndo unaona ule mwangaza. Ule upande wa dunia wenye mchana hauoni ule mwangaza. Ndio maana aghlabu mwezi mchana hauonekani, unaonekana wakati gani? Usiku, reflection ile ya jua. Na unasema mwezi sio unaotoa mwangaza, unang'ara tu kutokana na kupigwa na jua. Mfano wake wanasema ni kama kuchukua kipande cha kioo, sio kigae, kioo kile ambako kwa nyuma kimepakwa rangi, kimekuwa na kiza, alafu kakiweka usawa wa jua, kikapigwa na jua, halafu wakati huo usawa mwingine unaelekea kwenye kivuli. Kitakachotokea ni nini? Kwenye kivuli kutaonekana kuna kitu kinamulika. Ile ni reflection. Mwangaza wa jua umepiga pale, halafu umesababisha umedunda, sasa umerudisha mwangaza kwa upande wa pili. Na wakati mwingine unaweza kusababisha moto. Ile kioo kinaweza kusababisha moto kama pana majani makavu sana na nini, na kioo ni kikali, kinaweza kusababisha moto. Ndio maana zamani ukicheza vile wazee wanakataza, wewe utaunguza. Sasa mwezi nao umekuwa kama kioo, ule mchanga wake linapigwa na jua, alafu tena ule mwangaza unamulika upande huu wa dunia ambao haupati nini, haupati jua, upande wa pili ule upata kivuli unamulika hapa, lakini si mwangaza wa mwezi ule, ni mwangaza wa jua unaogonga kwenye mchanga wa mwezi ukarudisha tena mwangaza upande wa pili. Na hata baharini, kwa watu wanaochunguza usiku, wakati mwingine unaweza kuona mchanga wa pwani unang'ara usiku, ni mwangaza wa mwezi unapopiga kwenye fungu la mchanga, halafu ule mchanga tena nao unarudisha nini, mwangaza penye kiza, ukaona ule mchanga unang'ara, kumbe ni reflection tena ya mwezi kwenye mchanga. Na kule mwezini nako kuna mchanga unarudisha mwangaza kutokana na mwangaza wa jua. Na hii ni jiografia tupu, inatakiwa ifahamike. Moja katika changamoto za wanawazuoni wetu sisi wa Afrika Mashariki wa zamani waliotafsiri Qurani, wengi wao walikuwa hawaijui jiografia, si wote, wengi. Na kwa hivyo katika kutafsiri maeneo haya hawakuweza kuyatolea maelezo mengi.
Umenifahamu vizuri hapo? Hasa imekuja sasa watu tunaisoma Qur'ani, halafu kidogo jiografia angalau kama mimi nabahatisha bahatisha, lakini kuna wengine mabingwa kabisa wanaijua vizuri. Mimi jiografia nilikuwa naisoma tangu skuli hapa, lakini kilichokuja kunisaidia nilipofika Saudi Arabia nikakuta somo la jiografia kwa sisi ilikuwa compulsory, lazima usome na lazima upasi. Na mimi nimepata 75 mtihani wa mwisho. Watu wanafeli wanalalamika. Kwanza ni ya Kiarabu, si ya Kiswahili wala ya Kiingereza, na misamiati yake yote ni mipya kwa sisi tuliotokea huku alif b t c, mwalimu kavaa msurumbwete ukafundishwa jiografia kwa Kiarabu, wa ngoma ngumu. Nikapiga 75 zangu mtihani wa mwisho, na ndo katika mwaka ule nilikuwa wa kwanza kwa madarasa yote, waliobaki wote wako chini. Wewe mwenye 75 ndo kidedea, nashangilia 75. Hakuna aliyepata zaidi ya 75. Sasa 75 yake ndio hii hapa, najitamba tamba hapa kidogo na nini kwa 75. Kuna hivyo vya 80, vya 90, vya 100, sijui waliopata hizo wangefanyaje. Na tumesoma geography katika vipengele vikubwa vitatu: aljiografia tabiia waljiografia albasharia waljiolojia. Tumesoma jiografia, human geography, natural geography, human geography and geology. Ya tumesoma jiografia ya maumbile, jiografia ya watu na elimu ya geology ya mambo ya madini na mafuta na nini. Mengi hayo kwenye human geography tumesoma na uchumi kidogo na mambo ya population na siasa na dunia inavyokwenda. Yamenisaidia. Ndio sasa unafika mahala kidogo na mimi napata kujifaragua katika baadhi ya najigogoa gogoa ngongwe. Basi saba samawati fauha fi kulli samain, akapeleka wahi katika kila wingu wa mraha jambo lake. Wazayyana samaa dunia bimasabiha, tukaipamba mbingu ya dunia, yani hii ya karibu iliyokuwa na sisi, kwa mataa wa hifdha na kwa hifadhi. Hii hifadhi ni imani. Imani kwa maana ya kwamba viumbe wakipanda juu kwenda kutafuta mipango na siri za Mwenyezi Mungu hawezi kuzipata. Tumesoma katika Suratul Jini, tumeona kama kuna baadhi ya mambo kwamba malaika wa anna majini wakasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Kwa Mwenyezi Mungu kaihifadhi mbingu, haifikiki kirahisi, haiendeki kirahisi, na watu hawajui mambo yake kirahisi. Baadhi ya wanasayansi wanasema huko angani juu kabisa wamegundua sauti, wanasikia sauti tena za watu, na ni maneno na ni lugha, lakini kupitia vyombo wanajaribu kuvuta, hawazinasi vizuri, lakini sauti hizo zinaonekana ni za binadamu waliowahi kuishi katika hii dunia miaka ya nyuma. Ziko juu, zimepanda huko. Wamejaribu kuzitega, na kuna eneo tunaambiwa wameisikia Qur'ani iliyokuwa ikisomwa katika enzi za zamani huko juu, lakini bado ni mambo ambayo yanaendelea kufanyiwa utafiti. Sasa wanataka kujua sauti ya huyu aliyesoma nani, na wanasema hizi sauti zetu na maneno yetu yanakwenda yanakaa huko juu, hayapotei milele na milele. Sasa namna ya kuyavuta tu ukayatia katika chombo, halafu kasema huyu alikuwa anaitwa Salum MSABAH Mbaruku, alifundisha Kinuni katika mwaka fulani mpaka mwaka fulani, kesha kufa mwaka fulani, kazikwa mahala fulani. Hiyo ndo kazi sasa. Na huenda ikawa ni sauti za masahaba, sauti za matabina, sauti za mitume, wanasema ziko juu, hazipotei, lakini uwezo wa kuzivuta wakaziweka kwenye vyombo ndio bado. Sasa hivi wanayo hii ya kusema tukiingia kwenye mitandao, nyie sijui kama mmo kwenye mtandao gani, wasema ukisha kuingia kwenye mitandao ya kimataifa havipotei tena milele na milele vitu hivi tunavyofanya. Zitabaki formula na kodi tu za kuyatafuta. Wakiyatafuta miaka ijayo tushakufa. Wasema tunasikia Zanzibar kuna sehemu ilikuwa inaitwa Kinuni, palikuwa pana darasa fulani fulani, zimo kwenye mitandao, wanaweza kuzitafuta kwa kodi zake wakazipata watu wa karne zinazokuja hizo wakatusikia.
Na kwa hivyo muhimu sana kuweka rekodi za mambo. Ndio sayansi inavyosema mpaka sasa. Wa hifdha, narudia neno nini? Wa hifdha, na hifadhi. Kwa hivyo ipo hifadhi huko. Wanadamu katika miaka nyuma walikuwa hawawezi kuitunza hifadhi hiyo, sasa kuna masatellite yanatunza hizo hifadhi. Sasa ikiwa binadamu tu anaweza kuweka milele na milele kumbukumbu, je, Mwenyezi Mungu atashindwa vipi? Na siku ya Kiyama tukiambua kila tulichokifanya atakuja kukisema, tunabisha nini sasa? Na wakati kumbe kumbukumbu zinabaki zote. Wa hifdha, na hifadhi. Dhalika takdiru, hilo ndio ukadirio au huo ndio mpango alazizi, wa mshindi, alalimi, mwenye kujua kila kitu, hashindwi na jambo na ni mjuzi wa kila kitu. Huo ndio mpango wake, kapanga hivyo yeye katika kuendesha ulimwengu, hakuna kinachopotea. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kwamba atakuja kuambiwa kila alichokisema, basi atamke jambo la kheri, kama hana bora anyamaze, ili lisikae kwenye rekodi likawa wahifdha. Umefahamu vizuri hapo? Sasa hili ndio tatizo letu kubwa sisi, hatuchungi ndimi zetu, au alalakali hatusemi ya kheri mengi, kwa sababu sisi binadamu ya shari lazima tutayasema, lakini tujitahidi basi ya kheri yawe mengi kuliko yale ya shari, ili siku zitakapoletwa rekodi kwa kile ulichokisema iwe fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin, tusiwe katika khafat mawazinuhu fa ummuhu hawa. Rekodi ya kheri iwe kubwa ikaishinda ile ya shari, kwa sababu sisi ni binadamu, kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Basi wa hifdha dhalika, huo takdiru ndo mpango la azizi wa mshindi wa kila jambo, alalim, mjuzi wa kila kitu. Fa in aradhu, ikiwa watapuuza haya unayowaambia, watayapuuza, hawataki kuyazingatia, hawataki kuyatia akilini wakayafanyia kazi. Na hili ndio tatizo la binadamu, na hasa asiyeamini au anayepinga imani sahihi, linakuwa tatizo kubwa zaidi. Kwa muumini anaweza kupuuza kwa muda, lakini akikumbushwa sana mara anarudi. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fa in aradhu, wakipuuza, hawataki kusikiliza haya wala kuzingatia haya, faqul, basi sema, andhartukum, nimekuonyeni, nimekupeni indhari, nimekupeni onyo. Na hii ni moja katika kazi ya mtume yoyote yule, na ni moja katika kazi ya mtoa mawaidha yoyote yule, na mwanadawa yoyote yule. Bashiran wa nadhira, mtoaji bishara kwa matumaini ya kupata pepo kwa wanaotenda mema, na mtoaji maonyo kwa hatari ya kuingia motoni kwa wanaofanya mabaya. Na hizo ndo kazi kubwa mbili, na nimewahi kusema kuwa kazi hizi mbili tunatofautiana katika uwezo na vipaji. Kuna wengine mahodari wa kutoa maonyo, si mahodari wa kutoa bishara. Wengine mahodari wa kutoa bishara, si mahodari wa kutoa nini? Maonyo. Lakini kinachotakiwa ujitahidi pande zote mbili, iwe bashiran wa nadhira, kwa sababu ukielemea sana kwenye maonyo tu unawakatisha watu tamaa, na ukielemea sana kwenye busara unawafanya watu bishara, unawafanya watu wabweteke. Yaani kila siku nazungumza mambo ya pepo tu, afu naambia msio na wasiwasi nyie, sisi tena Mungu atatuingiza peponi tu, hamna lolote, lazima tuende peponi. Hilo lishakuwa tatizo. Ndo yale ya wale jamaa, mimi nina raba nafanya nkifuta. Hi, unafanya ukifuta una raba raba kakupa nani we? Kujiamini kupita kiasi kwa kujenga matumaini ya kwamba tutaipata pepo tu, tutaipata pepo kwa kuwa Waislamu, kwa kuwa hivi peke yake, linaweza likatuletea hali ya kubweteka tukajisahau. Lakini na maonyo yakizidi tena kila wakati, tutafika mahala tutakata tamaa na pepo, tutaona kama habari yenyewe ndio hii, hakuna atakayeingia pepo, fi nari jahannama khalidina fiha, kila siku unakuwa mkali.
Ikiwa maudhui ni ya ukali anakuwa mkali, ikiwa maudhui ya upole anakuwa mpole. Usende upande mmoja tu. Hata ugali ukila hubomoe upande mmoja tu, lazima ukibomoa huku ubomoe na upande huu. Andhartukum, nimekuonyeni, sa'iqatan, mweleka, anguko. Sa'iqatan, mweleka au anguko. Fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, wataanguka walioko mbinguni. Au kule anasema nini? Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa, akaporomoka Musa ameanguka. Kwa hivyo sa'iqa ni anguko au mweleka. Tumefahamiana? Andhartukum, nimekuonyeni, sa'iqatan, anguko, mithla sa'iqati adin wa Thamud, mfano wa anguko la watu wa Ad na watu wa Thamud. Makabila makubwa mawili haya yalikuwepo katika Yemen, ambao kwa wakati ule watu wa Saudi Arabia walikuwa wakiyazungumza sana mambo yaliyohusu makabila haya mawili ya Ad na Thamud. Ad nabii wao alikuwa Hud, wa ila Adi nakhahum Huda, na Saleh ndo alikuwa nabii wa Thamud, wa ila Thamuda akhahum Saleha. Nabii Saleh alipelekwa kwa watu wa Thamud na Nabii Hud alipelekwa kwa watu wa nani? Wa Ad. Na hawa walianguka vibaya vibaya. Sasa anaambiwa waonye hawa kwa historia ya karibu wanaoijua kwa safari zao wanazokwenda na stori wanazosimuliana kila siku, na kuonyeni mweleka anguko, mfano wa anguko la watu wa Ad na watu wa Thamud. Tumefahamiana? Idh jaatuhumur rusulu, pale walipojiwa na mitume, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao. Yani kabla yao palikuja mtume na baada yao kuwepo pakaja mtume. Walikuwa na reference ya nyuma na reference ya mbele, si kwamba akatokeza tu katikati. Wanayo mambo ya nyuma na wanayo mambo ya mbele katika kujiwa na mitume, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuleta mtume mmoja duniani. Sisi ndio reference zetu mitume waliopita watupu, nyuma yao na mbele, min baini aidihim, mbele yao, baina ya mikono yao, maana kitu kilichokuwa baina ya mikono kiko mbele, wa min khalfihim, na nyuma yao. Na ujumbe ulikuwa ni umoja tu, alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa nani? Allah, basi peke yake. Na kwa nini hizi tauhidi zinaanza alla ta'budu au la ilaha? Kwa sababu mwanadamu hakuwa na tatizo la kuabudu, tatizo lake alikuwa anaabudu asiyestahili kuabudiwa. Umenifahamu vizuri hapo? Mwanadamu hana tatizo la kuabudu, ana tatizo la kuabudu asiyestahili kuabudiwa. Sasa hivi imekuja kidogo, wengine hata kuabudu hawataki yoyote anayestahili wala asiyestahili. Zamani ilikuwa watu wanaabudu asiyestahili kuabudiwa, lakini walikuwa wanaabudu. Ni kama hivi dunia ilivyo leo, kwamba watu kufanya starehe kati ya mwanamume na mwanamke hawakatai, lakini tatizo lake wanazifanya bila kufuata sheria. Wanaofuata sheria ni wale wanaoana. Hatuna tatizo la watu kukataa kuingiliana mwanamke na mwanamume. Jamii zetu zinasema mimi sitaki kuingilia mwanamke. Yuko mwanamume anaweza kusema mimi sitaki kuingilia mwanamke, na yuko mwanamke anayetangaza mimi sitaki kuingiliwa. Wanalo kidogo Wakatoliki na Baniani, lakini halijawa kubwa. Watu wengi duniani wanataka mshughuli yule mpunyenye. Tatizo lao hawataki kufuata sheria. Umenifahamu vizuri hapo? Na wakati ule ilikuwa sio tatizo kuabudu, tatizo hawataki kumwabudu anayestahili, wanaabudu asiyestahili kuabudiwa. Na ndio maana utakuta mitume wengi wamekuja alla taabudu illa Allah, kwamba msimwabudu isipokuwa yule anayestahili kuabudiwa ambaye ni Allah peke yake. Uko kwingine kote mwache. Jambo jingine pia ilikuwa hawapendi kumwabudu peke yake. Watamwabudu Mungu halafu wataabudu na hiki na hiki na hiki na hiki. Ile kumwabudu peke yake pia hawataki. Kwa hivyo ile alla taabudu illa Allah ikakata pande zote mbili. Msiabudu chengine chochote si kwa Allah, na msiabudu Allah pamoja na chengine chochote, abuduwe peke yake. Hiyo ndio tauhid. Mumwabudu na peke yake pasi na kumshirikisha.
Ndio ikaja alla taabudu illa Allah, ambayo haya imekuwa ndio kazi ya mitume wote waliotangulia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema baada ya kupewa ujumbe huu, lau shaa rabbuna, angetaka huyo Mola wetu tumwabudu yeye peke yake tu, la anzala malaikatan, angeshusha malaika, sio nyie mitume, watu kama sisi. Si hatuwezi kuongozwa na watu kama sisi. Angetaka Mungu kwa umuhimu wetu sie, angeleta malaika. Kiburi sasa hicho cha kukataa kumsikiliza mtu ambaye wewe unadhani ni mdogo, tena kwa upumbavu tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kafanana na wewe. Sasa kama yeye ni mdogo na wewe vile vile basi mdogo, ushajidharau. Awajibtum an jaakum mundhirun minkum, mmeshangaa kujiwa na muonyaji miongoni mwenu. Wewe huwezi kutuambia lolote sisi, kwa sababu wewe ni mtu kama sisi. Sisi ni watu wakubwa sana. Mungu akae afikiri vizuri, alete hapa malaika aje atuambie. Wewe unakuja kutuambia kama nani wewe? Na hili ni tatizo la kiburi ambalo wanadamu wengi tunapata mtihani wa kiburi, kutizama anayekwambia ni nani kuliko kutizama anachokwambia ni nini. Na methali ya Kiarabu inasema la tanzur ila man qala wanzur ila ma qala. La tanzur ila man qala wanzur ila ma qala. Usitizame nani kasema, tizama nini kasema. Don't look to whom said, look to which said. Usitizame nani kasema, tizama nini kasema, kinaingia akilini cha maana ndicho basi, usijali. Tabia hii ikaionyesha waziwazi Nabii Suleimani alayhi salam aliposikia habari za nani? Mdudu chungu. Qalat namlatun ya ayyatuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junudu wa hum la yashurun fatabassama dhahika min qawliha wa qala rabbi awzi'ni. Kazingatia kauli ya mdudu chungu, hakutizama nani kasema. Kisa mie Suleimani na mamlaka yangu haya visisimizi tu hivi, wala si watu. Umenifahamu? Na jengine akamsikiliza Hudhud. Na Nabii Suleimani alikuwa mfalme mkubwa, hajapata kutokea kama yeye katika dunia hii mpaka leo. Mamlaka yake na nguvu yake. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Nani ameweza kuwa na jeshi la binadamu, majini na ndege kwa wakati mmoja? Lakini kasikiliza maneno ya mdudu chungu sisimizi, kasikiliza maneno ya Hudhud, viumbe dhaifu kabisa. Hakuwatizama waliosema, katizama walicho kisema. Na hili ndio tatizo letu katika dunia leo. Sasa hivi watu hawataki kusikiliza busara, hasa ikitoka kwa mtu mdogo au mnyonge. Atanambia nini mie yule? Atanifundisha jambo mie yule? Sasa hayo ndio mashaka yetu. Haya, twendeni. Qalu, wakasema lau shaa rabbuna, angetaka Mola wetu kutuonya kama unavyotuonya wewe, basi la anzala malaikatan, angeshusha malaika. Tena nasisitiza neno malaikatan katika matumizi ya Qur'ani inaonekana ni malaika zaidi ya mmoja, sio malaika mmoja. Malakun ndo anakuwa mmoja. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, au jaa ma'ahu malakun, au angekuja pamoja naye malaika. Malak ndio mmoja, malaika wanakuwa wengi. Na ndio maana tunaambiwa pale amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi. Wengi wale, sio mmoja. Kila mmoja akamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake.
Sio malaika mmoja, malaika ikija kwa tee katika fasaha ya Qur'ani na Kiarabu maana yake wengi. Kwa hivyo Mungu angetuletea malaika hapa kibao, anakuja yeye, sikiliza, Mungu anasema hivi. Si alikwambia Jibril, mimi Israfili nakueleza. Mwambie na Israeli aje aseme. Na Mikaili naye aje aseme. Na Munkar wa Nakiri waje watuambie habari za makaburini. Mmejipanga vipi kututesa makaburini? Iwe hivi. Yaani malaika waache majukumu yao waliopangiwa na Mwenyezi Mungu, waje wafanye kazi sasa ya kutoa mawaidha hapa duniani. Ukifahamu tafsiri kwa undani, utauona upumbavu wao, utauona ufedhuli wao, utakiona kiburi chao. Mwenyezi Mungu angetuteremshia mimalaika hapa kibao, ikawa kama askari wa mgambo wanatembea na marungu, we usali haya msikitini, mimi malaika Israfili mbio. Iwe namna hii. Wanataka kuleta mambo ya ajabu ajabu, eh? La anzala malaikatan, angeshusha mimalaika hapa. Fa inna, basi hakika sisi, bima, kwa kile ambacho ursiltum bihi, mmetumwa nacho nyinyi, kafiruna, tunapinga, hatutaki. Vinyangarikata tu nyinyi watu bwana, hatutaki. Umeona Qur'ani inapozungumza kwa uzito wa maudhui. Sasa unamkuta mtu anasema inna fa inna bima ursiltum bihi, basi hakika sisi kwa kile ambacho mmetumwa nacho kafiruna, tumepinga dhahiri. Wewe maneno mazito namna hii unakwenda nayo wewe, utafikiri kigoma cha msondo. Ndio maana unaweza kukuta mtu elimu yake ndogo, lakini akawa Qur'ani anaisemea vizuri, watu wakamsikiliza yule mwenye elimu ndogo pale anapoisemea vizuri Qur'ani, kuliko mtu aliyokuwa na elimu kama mbirimbi imezaa mpaka kwenye shina, au amsikilize kwa sababu anamuona hayuko serious. Ile Qur'ani haifanyi kazi na nafsi yake, hendi nayo, anasimulia tu kama bashrafu hivi ya tarabu ya Malindi. Mwenyezi Mungu inshallah atusame tunapokosea na atuwezeshe tunapopatia, akatulipe thawabu kede kede inshallah. Basi la anzala malaika, angeteremsha malaika chungu nzima kuja kutufanyia kazi hiyo. Fa inna, hakika sisi, bima ursiltum bi, kwa mlotumwa nayo, kafiruna, hatuyataki, tumeyapinga. Mpaka Mungu alete malaika. Wanaweka vikwazo, wanaweka kauzibe, maneno ya kibongo, wanaweka kauzibe, hawataki. Basi Mwenyezi Mungu anasema hivyo ndivyo walivyojibu, na hajataka kuleta maneno kila moja walolisema, kachukua tu maudhui jinsi walivyoupokea ujumbe uliopelekwa na ufedhuli uliotoa mzito. Kwa hivyo kuna tukienda kwenye details tena kitendo na maneno moja moja walioyafanya, tutapata uwanja mpana zaidi, lakini tufahamu tu waliukabili ujumbe wa mitume wao kwa namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema matokeo ni nini? Fa amma adun fastakbaru, ama watu wa Adi wakajiona wakubwa, fil ardhi, katika nchi yao, katika dunia, bighairi alhaqi, tena pasina haki yoyote. Wao wakubwa, nabii yule aliyeletwa kwao Hudi ni kinyangarikata tu mdogo, hawezi kuambia lolote. Istakbaru ay raau anfusahum kubara, wakaziona nafsi zao ni kubwa sana, hawawezi kusemeshwa na kinyangarikata kidogo kama kile. Ndio maana istakbar, raa nafsahu kabira, kaiona nafsi yake kubwa. Istakbaru, wakajiona wakubwa wao, Mungu awasemeshe kwa malaika, sio kwa binadamu. Tena bighairi alhaqi, pasina haki. Angalau wangekuwa wana hoja ya kwamba sisi wakubwa tumedharauliwa, kama vile wameletewa nyoka hivi, wameletewa mbwa kuja kuwapa mawaidha, wow, wow, wow. Haya, kad qamat sala, wow, wow. Waseme Mungu bwana usitudharau, huyu mbwa bwana mmweka tunamfuga sie, alafu atupe mawaidha vipi bwana? Angalau ungeleta binadamu hapa, wangekuwa na haki kidogo. Wameletewa mtu kama wao yake, mwenye tabia njema, utu, ustaarabu. Hawakuwa na haki ya kufanya kiburi. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni sawa sana, kuna mtu mzima kakaa barazani, Na ni baraza ambayo pengine nyumba bado inajengwa na nini, alafu wewe unakituma kitoto kidogo kimetoka chuoni, wewe mtoto unapita pale, mwambie yule mzee aondoke haraka pale. Ile mtoto anakuja, babu unaambiwa uondoke hapo haraka sana. Anaweza kusema huwezi kunifukuza wewe mtoto mdogo tu. Kapa istakbara bighairi nini? Hapa bila haki. Hapa kafanya kiburi kwa haki. Lakini anatoka mtu mzima, mzee, salamu alaykum, habari za siku bwana. Pole na kuchoka bwana. Bwana, hii nyumba inafanywa matengenezo kidogo hapa, baraza hii haijakauka na nini, tunakuomba utupishe. Barabara, asante sana. Ataondoka. Sikapelekewa mtu anayefanana na yeye kumwambia. Sasa hawa mitume wamepelekwa wanafanana na watu kwenda kusema kiburi cha nini? Bighairi haki. Mungu hakuwadharau ati alipowapelekea mtu kama wao. Lakini wakasema abasharun minna nattabi'u, mtu katika sisi tumfate. In anta illa basharun mithluna, wewe si lolote isipokuwa ni mtu kama sisi. Sasa mtu kama nyinyi ndio ana tatizo gani? Kwani ulitaka iwe vipi we? Aje mtu si kama wewe? Aje mtu ana mikono saba? Aje mtu ana pembe za macho? Ulitaka iwe vipi kuja kukuonya? Basi bighairi alhaqi, wakafanya kiburi pasi na haki yoyote. Waqalu, na wakasema kwa kutamba, man ashaddu minna quwwa, nani zaidi kuliko sisi kwa nguvu? Nani? Dunia yote tunatambua kuwa sisi tuna nguvu, tumeyachonga majabali tukatengeneza maghorofa, na mpaka leo alama hizo zipo. Jabu sakhra bilwadi, wameyachonga majabali wakafanya maghorofa. Nani ana nguvu kuliko sisi? Kwa hivyo kwa wakati ule ilikuwa dunia inawaogopa, walikuwa na teknolojia kubwa ya kutoboa majabali, wakafanya ukumbi, wakafanya vyumba, wakafanya vyoo, wakafanya jiko kwenye majabali. Man ashaddu minna quwwa, nani kuliko sisi mwenye nguvu? Watu wote wanatuogopa, wakipita kwetu mchecheto mtupu. Sisi si wa kuletewa mtu kama sisi, alete malaika Mungu kama anataka, tutamsikiliza. Kwa hawa umeona balaa hiyo? Man ashaddu minna quwwa, nani kuliko sisi kwa nguvu? Nani kuliko sisi kwa nguvu? Mwenyezi Mungu anasema kwa lugha nyepesi, si ya kifedhuli, awalam yarau, je, ndo hawajaona anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu alladhi khalaqahum, ambaye yeye kawaumba wao, huwa ashaddu minhum quwwa, kuwa yeye ni zaidi kuliko wao kwa nguvu. Hili hawakuliona wao, busara zao zote hizo hawakuona kuwa yule aliyewaumba wao wakapata hizo nguvu za kuchonga majabali, wakatengeneza majumba kwenye mawe, ndo ana nguvu kuliko wao, na ndo katuma huyu. Hawakuona? Kiburi kinatia upofu. Siku zote mtu akijiona mkubwa, basi anaweza kumdharau mkubwa kuliko yeye. Na ndio maana zamani unalelewa, ukianza kuchelewa kurudi, baba akwambia, unataka kutupanda kichwani eh? Umekuwa mtu mzima eh? Umekuwa mkubwa eh? Anakutanabaisha kwamba bado, pamoja na kwamba ushajiona una sauti gonda sasa, baba vipi, lakini bado mdogo, umezaliwa, wako wakubwa kuliko wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau, ndo hawajaona anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu alladhi khalaqahum, ambaye kawaumba wao, huwa yeye ashaddu minhum, zaidi kuliko wao, quwwatan, kwa nguvu, na yeye ndio alomtuma huyu nabii. Vipi tena wanafanya kiburi? Ukimfanyia kiburi aliyetumwa, manake umemfanyia kiburi aliyemtuma, kwa sababu mjumbe hauawi. Ndio maana walipopeleka barua kwa wafalme za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mfalme aliyeichana barua ya Mtume hakumdharau huyu mjumbe aliyepeleka, kamdharau aliyemtuma kumpa ile barua, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alipopewa taarifa akasema, kama alivyoichana barua hii, Mwenyezi Mungu nakuomba uchane chane ufalme wake, na ukachanika chanika. Kwa hivyo ukimdharau aliyetumwa, maana umemdharau aliye nani? Aliyemtuma. Hapa aya sizitafsiri Aya za Qur'ani au aya za kitabu, kwa sababu Nabii Hud hajateremshiwa kitabu wala Nabii Saleh hajateremshiwa nini? Kitabu. Nimekwambieni neno aya katika Qur'ani si kila mahala linamaanisha aya ya Qur'ani au ya kitabu. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, na tumeufanya usiku na mchana kuwa ni alama mbili. Na wale watu wa Nabii Saleh akasema hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, imo alama humo ndani. Kwa hivyo aya si kila mahala uitafsiri kuwa ni aya ya kitabu. Tumeelewana vizuri hapo? Wakanu, na walikuwa, biayatina, kwa alama zetu, miujiza yetu, ishara zetu tunazozipeleka, yajhaduna, wanakanusha, hawatakato haitoki kwa Mungu, hiyo imetokea tu. So wale falamma raauhu aridhan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridhun mumtiruna, walipoona kizushi kiwingu kimezuka ghafla bila matarajio kinaelekea kwenye mabonde yao, wakasema hichi kiwingu kitatunyeshea mvua. Bal huwa mastajaltum bi, hapana, hiki ndio kile mlichokifanyia haraka mkasema Mungu kama anaweza alete adhabu hatutaki. Ndio hii inakuja sasa, nazo zile ni aya. Kwa hivyo aya si lazima iwe aya ya kitabu. Wakanu biayatina yajhaduna, na walikuwa kwa alama zetu, miujiza yetu, makarama yetu tunayoyapeleka, alama, ishara, yajhaduna, wanakanusha. Ay wakanu yajhaduna biayatina, na walikuwa wanakanusha hizo alama zetu. Imefanyika takdim na taakhiri. Wakanu biayatina ikatangulizwa, yajhaduna ikacheleweshwa ili kutiririka na ule mtindo wa nun katika kila mwisho wa aya. Tumefahamiana? Qur'ani ina mtindo wake maalum, ndio wakati mwingine inachelewesha neno na kutanguliza neno kwa makusudi ya kupata mtiririko mzuri. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, sio naabudu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, au naabuduka wa nasta'inuka. Imekuja iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, ipatikane ule mtiririko wa n na m kule mwisho katika mtiririko wa sura al-Fatiha. Na pia inaleta maana ya kufunga kabisa maana pale. Kwa hivyo wakanu, na walikuwa biayatina, kwa ishara zetu, alama zetu, miujiza yetu tunapeleka, yajhaduna, wanakanusha. Matokeo yake nini? Fa arsalna alaihim rihan, tukatuma kwao upepo. Maana tumetuma watu hawakuwasikia, sasa tutume nini? Upepo. Kwa Mwenyezi Mungu chochote anachotaka kukituma anakituma, kwa sababu vyote ni vyake. Huyu mtume huyu haji kutoa mawaidha, andhartukum saiqatan, keshamaliza yule wa maneno. Huyu anakuja kufanya kazi. Tumevamiana? Fa arsalna, tukatuma, halafu akasema alaihim, hakusema ilaihim. Wale mitume arsalna ilaihim, tulituma kwao. Hii arsalna alaihim, tukatuma juu yao, maanake sasa si mazungumzo, kwenda kufanya mambo tu. Tumevamiana vizuri hapo? Ile arsala ila na arsala ala zinaleta maana tofauti. Fa arsalna alaihim, hatari. Rihan, upepo. Rihan, upepo. Sarsaran, wa kimbunga, au wengine wasema wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli. Na upepo wa kisulisuli au upepo wa kimbunga ni upepo unaozunguka, unakuja alafu unakuwa kama coil, kama springi, unazunguka, unakuwepo chini ya ardhi, kwa maana kwenye bahari. Kwa mfano pale Nungwi upo, ndo maji yanafanyaje? Yanazunguka. Na kule majangwani unatokea. Siku hiyo tumeonyeshwa kwenye TV ya Saudi Arabia upepo wa kisulisuli, utatoka machozi.
Ngamia kapitiwa na upepo wa kisulisuli, kabebwa na upepo anazungushwa. Utafikiri pembea ile ya Kariakoo ile ya nini ile wanaokaa alafu akazunguka, ile pembea gani ile? Sio ile ya vikapu. Kuna ile ya farasi na kuna ingine ya kukaa kama kwenye beseni. Kama beseni alafu inakuwa kama zamani tukicheza ile ukuti ukuti wa mnazi wa mnazi, ukiingia upepo wa mtetema, atakayeanguka hiari yake, sende kusema kwa mamake huyo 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 huyo, ba mnajiachia mlango. Sijui watoto wa siku hizi kama wanayo hiyo tena. Abu Hamid aisha kufa. Unaikumbuka ukuti wa mnazi? So mnazunguka hivi ndio kisulisuli, upepo wake unazunguka namna hii, pahala pamoja tu hapo hapo kwa kasi. Mabati yanaezuka, miti inang'oka, wanyama wanabebwa, mpaka gari inabebwa inazunguka. Ndio sarsar. Na aghlabu unakuja wakati wa baridi, hauji wakati wa joto. Kimbunga hiyo ni aina mojawapo ya kimbunga, kama ni Katrina, kama ni tsunami, kama ni nini, lakini ni aina mojawapo ya kimbunga. Basi farsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo sarsaran wa kisulisuli, wa kimbunga, Katrina, tsunami, utakavyotaka wewe kutafsiri. Fi ayamin, katika siku nahisatin, za ukorofi. Siku za ukorofi, yani zimekuwa ni siku korofi kwao. Hapa baadhi ya watu wa elimu ya uganga ndio wanapopa nafasi ya kupenya, wakasema kuna siku za nuhsi. Si unaona hizi siku za ukorofi tulipeleka katika siku za nini? Za ukorofi. Mtu mmoja alinitolea hoja hiyo, shekhe, unasemaje upepo mpelekwa katika siku za ukorofi, siku za nuksi? Nikamwambia unadhani Mungu alipiga ramli kuzitafuta hizo siku za ukorofi? Lakini nikambwaga kwenye nyingine, thamaniata ayamin husuma, zilikuwa siku 8 mfululizo. Sasa siku 8 zilikuwa mfululizo, si wiki nzima hiyo eh? Anza unapotaka we, ianze Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Anza siku nyingine unayotaka yote, zitabakia siku za wiki hazimomo, zitakuwemo zote. Na kwa hivyo siku gani itakuwa si ya nuksi? Kwa hivyo kwani Mungu alichagua leo peleka adhabu Jumamosi, Zohali, tulia. Peleka tena Jumanne, Merehi. Peleka Jumatano, Ataridi. Kwani alifanya hivyo? Sikasema husuma, mfululizo. Sasa ikiwa ni mfululizo wiki nzima, kuna siku gani tena itakuwa si ya nuksi? Haikusudiwi kuna siku maalum za nuksi. Zilikuwa zile siku kwa wao ni mbaya mfululizo, kwa wale wanaoadhibiwa ndio siku korofi kwao. Kuna baadhi yao wanazitafuta ati wasema katika mwaka zinajitokeza siku 8 hizo korofi hizo, na siku hizo usioe, mbaya sana. Usijenge nyumba, usijenge foundation ya nyumba siku hizo, mbaya sana. Umenifahamu? Usiombe kazi, usende kununua kitu cha thamani. Wanazitaja kwenye vitabu vya uganga, na sisi tunazitafuta, tunazisoma tuzijue. Watu wengine wanasema haifai kusoma vitabu vya uganga. Mimi nasema ikiwa umejizatiti kielimu, soma uyajue yaliyomo. Zamani mashehe wetu walikuwa wanasema msiguse Biblia, najis. Watu walipoamua kuisoma Biblia wakaichambua, imekuwa sasa ukienda na Mkristo, bwana nimekuja na Biblia na maswali kidogo, huko kwenye Waislamu wanatuogopa sasa baada ya kuisoma. Tulipoacha kuisoma walikuwa hata hawatuogopi kwenye Biblia. Sasa dawa yake sema shekhe, tusome uganga, halafu washirikina wote watuogope kama wanavyotuogopa jamaa hawa kwa kuisoma Biblia. Lakini ukisema hivi watu wengine kwambia Sheikh Msabah sasa unatupeleka siku. Nyie msifanye, niacheni mie kazi hiyo. Mimi sikubali bwana kuyumbishwa yumbishwa, sikubali. Araftu sharra la li sharri lakin litawqihi wama la arifu sharra min an-nasi wa khafi.
Nimejifunza shari si kwa ajili ya kuitenda shari, lakini kwa ajili ya kuiepuka. Na asiyejua shari miongoni mwa watu anaweza akaanguka. Mashekhe chungu nzima hapa, nataka nikombe mfano. Mimi nije na bangi alafu nianze kumuonesha mtu hichi kitu gani? Atakwambia majani ya chai hayo. Hawajui bangi mashekhe wengi, ukimuonesha bangi haijui. Mimi naijua ndugu yangu. Ukinionyesha atakwambia hii bangi. Na nikinusa tu. Na yule binadamu anajua kule mitaa kwetu kule, ukiacha kujua bangi wewe kweli utakuwa mtoto wa mjini. Sunnatul biladi kuijua bangi. Hawajui watu. Hajui bangi, hajui mirungi iko vipi. Sasa unakwenda kwa mganga wa kienyeji au mtu wa madawa mitishamba, anakwambia na hii utakwenda kidogo utafukiza kwenye chetezo, alafu utajifunika kidogo utanusa moshi wake. Wewe hujui kama bangi haya. Sikisha kushindilia jiti. Acha yote hayo. Mtu mkorofi anakuja, Sheikh MSABAH, si upo hapa kidogo? Nishikie huu mzigo wangu mara moja. Anakuachia mkoba pale. Anaondoka. Mna bangi full, wewe umekaa. Umeachiwa mboga ya kisamvu na jamaa. Wanakuja askari, Sheikh, mna nini humu? Ah, kuna mtu kaniachia mkoba. Hebu fungua. Nini? Mboga ya kisamvu. Twende utajieleza kituoni. Si huijui. Tukisema misimamo kama hii, kuna baadhi ya watu wanatuona kama mashehe wa ajabu ajabu. Yaani anakuambia dunia leo ina changamoto nyingi. Lazima uwe shekhe wa kisasa. Ni shekhe wa kisasa ndio hivi. Tumefahamiana? Ndio maana si wengine tunatoa kwenye mitandao vipande vipande vikitoka tu. Huyu jana akapata kimoja akachukua. Kila mtu anatizama, kila mtu anasikiliza. Leo nakuja huku mie mtoto mdogo tu ananiambia Sheikh MSABAH, Sheikh MSABAH, dada anakuangalia sasa hivi kwenye simu. Eh? Tena nasubiri gari nileta huku, ananiambia hivyo. Twende ukaone. Ambia a siji huko. Mimi nakwenda kwenye darsa. Nikamuuliza, lakini katika hiyo simu nimevaa kitambaa kichwani au kofia? Hujavaa chochote na manywele yako hayo hayo. Nikajua inatoka hapa. Nikajua hiyo ni clip inatoka hapa. Kwa sababu hapa ndo sivai kofia wala kitambaa na manywele yangu haya haya. Kitoto kidogo kinaniambia hivyo. Umeona kazi ya dawa inavyofanyika katika njia za kisasa. Ukichukua ile manjia ya kizamani yamefanya kazi kwa wakati wake. Ulimwengu wa leo kuna changamoto nyingine mpya, lazima twende nazo kwa mujibu wa wakati. Na hiyo peke yake mada, mashehe twende na wakati. Mashehe twende na wakati peke yake mada. Isiyo unajua Kiswahili tu na lugha kigeni japo moja ujue. Jitahidi japo kwa kuisukuma sukuma kidogo, yes yes yes, mzungu hali fenesi. Hivyo hivyo, lakini uende nayo. Akila fenesi upesi upesi, lakini uende nayo. Hiyo Kiingereza chako cha kubahatisha bahatisha usiogope, lazima uwe nacho japo kidogo. Dunia leo aweza kuja mtu kutoka mataifa magharibi anataka kujua habari za Uislamu, wewe unaogopa. Jana nimeletewa taarifa kwamba wako wamekuja watu hapa wanataka kufanya vikao na mashehe, lakini sharti lao shekhe awe anazungumza lugha ya kigeni, awe anazungumza Kiingereza na Kiarabu, kwa sababu kuna watu wengine Kiarabu hawajui, kuna wengine wanajua Kiarabu humu ndani. Sasa watu wanaanza kutoka unyoya, si katika kipande cha kujua Kiarabu, katika kipande cha kujua Kiingereza. Jana nimepata mwaliko huu, karibuni tu, na tukirudi tutawaambia kulikuwa kuna changamoto gani huko. Tutakwenda hivyo hivyo na Kiingereza hicho hicho, hakina grama hakina nini, tutakisukuma mpaka tutafahamiana. Kwani hao wazungu wengine wanakuja hata Kiingereza hawajui. Siku moja alikuja kundi la wazungu pale Jitimai pale, wakaanza kukimbia watu, wazungu wazungu wazungu. Kumbe wengine ni wa Spanish, wengine ni Wataliana, na wao wenyewe Kiingereza hawajui. Lakini unaliona zungu pale na minywele na nini, unafikiri watu wanajua Kiingereza, wao wenyewe hawajui Kiingereza. Wengine wanazungumza Kifaransa, wengine nini. Tukazungumza nao pale kwenye kikorido chetu masaa mawili, wanakuja watu wanachungulia. Sheikh MSABAH kumbe Kiingereza nakisema. Kumbe mimi nakisukuma tu kwa matikitaka na mateke, alimradi tuelewane. Na tumefika mahala tumeelewana, wakaondoka safi kabisa. Na nikapewa walichokitoa, sijui sadaka, sijui tunzo, nikapata. Wanakuja tugawane, nikamwambia nani? Mliniachia niseme peke yangu?
Sigawi kwa mtindo huo, eh? Tusaidiane kazi hapo. Kama hujatoka jasho, asiyefanya kazi na asile, Biblia imesema. Fi ayami nahsatin, katika siku korofi. Korofi kwao zilikuwa korofi. Linudhiqahum, ili tuwaonjeshe adhaba alkhizi, adhabu ya udhalili, adhabu ya kudhalilika, adhabu ya kudhalilika, kwa sababu hawa wamefanya kiburi, istakbaru. Aliyefanya kiburi adhabu yake afanye nini? Adhalilike. Umenifahamu? Siku zote mwenye kiburi adhabu yake ni kudhalilika, aone uchungu kwa kufanya kile kiburi. Adhabu alkhizi, adhabu ya udhalili, fil hayati dunia, katika maisha nini ya dunia. Wala adhabu alakhirati, na kweli adhabu ya akhira, akhza, ni ya udhalili zaidi. Akhza, khizi, udhalili, akhza, udhalili zaidi. Akhira adhabu yake ni ya udhalili zaidi. Na hii inaonesha wazi kuwa adhabu ya dunia haifuti adhabu ya nini? Ya akhera. Duniani wameipata na akhera wataipata. Asija kafikiri mtu adhabu ya dunia akiipata maana yake imefutiwa adhabu ya akhera. Hii ikiwa ni mtu muumini kapata mtihani na matatizo hapa duniani, itamsaidia katika kusamehewa makosa yake ya akhera. Kama mtu ni muumini, sio kama mtu ni kafiri fasiki akapata matatizo duniani akafikiri basi uko akhera tena hakuna nini, hakuna malipo. Malipo ni duniani, akhera huenda hisabu viumbe. Washairi ndio wanavyotuambia, heri adui shetani kama adui kiumbe. Malipo ni duniani, akhera huenda hisabu viumbe. Adui kiumbe hiyo inajulikana mashuhuri. Haya ni maneno tu ameyasema watu. Kafiri ataadhibika duniani akiipata adhabu, na akhera bado inamsubiri. Muumini ndo akipata adhabu za dunia inaweza kugeuka kuwa ni msamaha kwake kwa baadhi ya makosa huko akhera, nayo ina hoja zake. Wahum la yunsarun, na wao hawatotetewa, na wao hawatotetewa na yoyote, si Mwenyezi Mungu, si malaika, si mitume, si watu wema watakaosimama kuwatetea hao watu wabaya. Tumalize na aya hizi mbili. Wa amma Thamudu, na amma Thamudu ambao ni watu wa Nabii Saleh, fahadainahum, basi tuliwaongoza kwa kuwapelekea Nabii Saleh. Fastahabbu alama, wakapendelea upofu, ala alhuda, kuliko uongofu. Ama upofu, si upofu wa macho. Upofu maana yake kuto kufuata haki. Na nimewahi kusema mara chungu nzima kwamba katika lugha ya Kiswahili, hasa kwa lahaja ya Pemba, mtu akiitwa mpofu manake ni mtu mjinga asiyefahamu mambo. Si lazima mpofu kuwa haoni. Na Qur'an imesema innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, yapofukayo si macho, zipofukazo ni nyoyo. Ama haukusudii upofu wa macho hapa, ama ni upofu wa moyo, mtu ambaye hataki kusikia, hataki kufahamu, hataki kuelewa. Ishara namfanyia ajitia hazioni. Na kule kwenye Taha akasema nini? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Atasema kwa nini umenifufua kipofu na hali ya kuwa nilikuwa naona kule duniani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasita, kaambia namna hiyo zilikujia alama zetu mbalimbali ukazisahau. Wakadhalika lyauma tunsa, na we sasa vile vile unasahauliwa, kwa maana unapuuzwa. Ukazisahau, ulizipuuza, na we hapa unapuuzwa. Ndio yale yale ninayosema siku zote, Qur'ani si kila mahala neno litafsiriwa kwa maana ya kwanza tu, liweza kutafsiriwa kwa maana ya pili mpaka maana ya ngapi? Ya tatu, kwa mujibu wa maudhui inavyokwenda. Hapa ama si upofu wa macho, wakapenda ujinga, wakapenda upotofu, wakapenda ujinga. Istahabu ndio ile mustahabu, wakapendelea, wakastahabu. Na iko sehemu anayejua huyu bwana inaitwa stahabu.
Iko kule kule. Fa akhadhathum sa'iqatul adhabi, ukawachukua mweleka wa adhabu, likawachukua anguko la nini? La adhabu. Tushalisema kule andhartukum sa'iqatan, likawachukua anguko la adhabu lhuni, ya unyonge. Unyonge, walladhina yamshuna ala al-ardi wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, kwa unyenyekevu, unyonge. Kuna mmoja alisukuma tafsiri akasema adhabu lhuni, adhabu ya uhuni. Kabwa mzee, huni hii si ya Kiswahili, hii huni ya Kiarabu. Alilisukuma tu saiqatu aladhabi alhuni, mweleka anguko la adhabu ya unyonge, kama vile hawakuwa, kwa sababu wao kulisema walifanya kiburi na wao. Sasa kile kiburi wanakuja kupigwa adhabu ya nini? Ya unyonge. Bimakanu yaksibuna, kwa yale waliokuwa wakiyachuma, yani waliokuwa wakiyafanya. Tena neno kuchuma inakuja kwa maana ya kuchuma kutafuta riziki, na inakuja kuchuma kufanya vitendo ukatafuta dhambi au ukatafuta thawabu. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Wanajaina alladhina amanu, na tukawaokoa wale walioamini, wakanu yattaqun, na walikuwa wakijiepusha na madhambi. Takwa tumesema inakuja kwa maana ucha Mungu na maana kujiepusha. Napendelea hapa kusema na wakawa wanajiepusha na madhambi kuliko kusema na wakawa wacha Mungu. Maana ucha Mungu una daraja. Ni jambo kubwa na la msingi ni kujiepusha na nini? Na dhambi. Lakini hata ukitafsiri na wakawa wacha Mungu, sina ugomvi na wewe. Wanajaina alladhina amanu, na tukawaokoa wale walioamini, wakanu yattaquna, na wakawa wanajiepusha na madhambi. Hawa tukawaokoa ndani ya ile adhabu ya unyonge, au kwa yule jamaa ndani ya ile adhabu ya uhuni kama alivyolisukuma, tukawaepusha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.